Mzee wangu Sheikh Zailani, hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika leo hapa. Ni kazi kama ilivyokwisha kusemwa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Sheikh Walid alitamka, ni jambo la kuigwa na la kupigwa mfano, na alikuja kuyarejea maneno imamu wetu wa msikiti wa Maamur Sheikh Isa Othman. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwamba jambo hili ni jambo jema na ni jambo linapaswa kuigwa. Na mimi nimepata nafasi kwa kiasi changu kusikiliza mada zilizozungumzwa hapa, ikiwa ni pamoja na ile ya ubunifu na nyingine zenye kuhitaji watu kuchangamka na nyakati hizi tulizo nazo na kutumia fursa mbalimbali. Na nimefurahi sana kwa kuwa waliosema ni wanazuoni wote waliotoa mada na waliochangia. Kuanzia msemaji wa mwanzo sikumkuta, lakini nimesikia kwamba alisema baba yangu Sheikh Twaha Bani, na baadaye nimemkuta kakaangu Sheikh Walid na wachangiaji kaka zangu wakina Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Singa na wengine wote waliosema. Maneno yaliyozungumzwa yanahitaji mazingatio makubwa. Mimi nimefurahi zaidi pale nilipoona yanasema maneno ya watu kuto kulalamika. Dunia imejaa fursa za kila namna, biashara ndogo ndogo na biashara za kati na biashara kubwa kubwa. Wenye kuchangamkia shughuli mbalimbali za uzalishaji mali wakafanya na biashara, mambo yao yanawanyookea. Wako watu wanatoka maeneo mbalimbali ya pande moja ya nchi na kwenda mahala kwingine, hawana ndugu wala hawana jamaa, anaanza yeye, na sio ajabu ameshika kikapu namna hii cha kuuza pipi, na baada ya muda na yeye anakwenda kuwa ni mfanyabiashara, tena mfanyabiashara mkubwa. Mifano ipo mingi kabisa. Kwa hivyo ni dunia iliyojaa fursa, inategemea wewe namna gani wewe mwenyewe umetumia kanuni ya kuzisaka na kuzitumia hizo fursa kwa kuzingatia sheria na kanuni zile zile zinazoongoza dunia na nchi yetu. Nimefurahi vile vile kuona kwamba wanazuoni wamezungumza juu ya jambo linalohusu ubunifu, na hizi ni nyakati za ubunifu na mambo yako mengi. Wako watu mpaka ubunifu wenyewe wengine wanautumilia vibaya kwa kufanya uchochezi, kwa kufanya uharibifu, kwa kukusudia nia ovu za kuharibu watu. Yote yanafanywa. Lakini uzuri, wasemaji na mashehe wetu wamesisitiza juu ya kufanya ubunifu, lakini kwa kuchunga Sheria za nchi na sheria za dini yetu. Kwa hivyo niwapongeze, na sisi tunafurahi sana viongozi wa dini mnapofanya mambo ya namna hii. Mheshimiwa babangu Sheikh Jongo, hongereni. Haya ni mambo mtu anaweza akayadhani kwa wepesi, lakini haya mambo katika jumuiko hili wako kwa namna yoyote watakaopata faida, na hiyo faida wataondoka nayo na ikawa ndio mwanzo wa mabadiliko chanya katika maisha yao, na kwa hivyo katika maisha na jamii yetu ya Kitanzania. Imesisitizwa juu ya amani kwa kiwango kikubwa sana, na yamezungumzwa juu ya mafanikio makubwa, na mimi niseme kwa ufupi ili nimalize, nisije nikamaliza muda wa mgeni wetu rasmi. Nchi yetu tunakwenda vizuri sana, alhamdulillah, na hasa nyakati hii ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya kazi vizuri. Ukimwona mtu amekuta kazi katikati iliyokwisha kuanzwa na wenziwe, na kwa moyo mmoja, kwa nguvu na maarifa yake yote, akajitahidi kuhakikisha haanzi kwanza lingine, anakamilisha yale yaliyoanzwa na waliomtangulia, na akayakamilisha kwa wakati, tena kwa viwango vya hali ya juu. Mtu huyo ni muungwana, maana alikuwa na uwezo wa kufanya mengine na hakuna wa kumuuliza, maana anayo ruksa ya kufanya hivyo. Lakini Rais Samia akaikamilisha reli juzi niliwaambia hapa Temeke ya SGR, na nilimuomba kakaangu Sheikh Mziwanda kwamba yeye kwa kuwa ni mtembezi tembezi, nikawaombea mashehe wa hapa Temeke wale wakata na wengine wapate nafasi wapande waende mpaka Dodoma, maana kuona ni kuamini. Hivi ni viashiria vyema vya namna ambavyo nchi yetu inasonga mbele. Siku hizi watu wengi hawapandi hata ndege kwenda Dodoma, wanaingia kwenye treni. Treni inachukua watu maelfu, mamia. Imeepusha mambo mengi sana barabarani. Maana wale watu wote, Sheikh, kama wangelikuwa wameingia kwenye mabasi kwa hicho kipindi cha miezi kadhaa, watu zaidi ya milioni 2 waliokwenda na kurudi ni sawa na mabasi mangapi? Kwa pale maana yake zimeepushwa ajali ngapi? Tumeokoa muda wa kiasi gani? Uharibifu wa barabara wa kiwango gani? Na hivi sasa anaiendeleza kazi hiyo kuelekea bara. Ila Sheikh Jongo ikishafika Mwanza, sasa huyu Sheikh Ndaki anayekuita babu utegemee atakuita mjukuu, maana atakuwa mjanja sana tayari. Sasa treni anaenda masaa 8 anafika Dar es Salaam, kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam itakuwaje nadhani? Sasa hivi anakuita babu ni kwa sababu anatumia muda mwingi sana kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam, lakini kwa kazi kubwa inayofanywa, naamini siku si nyingi mambo yatabadilika na yatakuwa mazuri sana. Kwa hivyo mifano iko mingi. Najua kuandaa madude ya namna hii, kongamano la sampuli hii Ni gharama kubwa sana, na hata sijui Sheikh Mzwana atatumia mbinu gani kufanikisha mambo haya, lakini sisi tuko tayari kuwaungeni mkono kwa sababu ni jambo lenye kuleta watu wanapata uzoefu, wanasikia maneno, wanapata elimu katika nyanja na utaratibu tofauti. Kwa hivyo yaendelee mambo haya. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi mmenisifu hapa katika wasemaji wamenitajataja hapa kwamba unakuwepo katika majambo hivi na vile. Sisi uwepo wetu ni katika kuhakikisha ya kwamba ninyi tunapoambia Rais Samia ni muungwana na anapenda shughuli za kijamii hususan za dini, na anawapenda viongozi wa dini ambao ndio ninyi nyote, na yeye ana hofu na Mwenyezi Mungu, ni pamoja na uwepo wa kwetu sisi tunapokuja katika jamii namna hii. Maana yeye hawezi kuhudhuria haya yote, lakini sisi ni mikono yake. Usiku naamkia Tanga, asubuhi uko DYCC Temeke, na usiku sio ajabu kuonekana mara pengine, na mchana kuonekana katika kusimamia barabara. Hii yote ni katika kuhakikisha ya kwamba tunakuonesheni namna ya utayari wa serikali, lakini vile vile uungwana wa rais wetu. Ndio maana sisi tupo, na ninafurahi zaidi pale ninapoona kwamba mazungumzo ya hadhara hii ni pamoja na kusisitiza juu ya nchi ipite kwa amani na utulivu, haswa kipindi hiki cha uchaguzi. Sasa inaposemwa haswa kipindi hiki cha uchaguzi, hiyo ni dalili njema kwamba hadhara hii imekubali na imeridhia ya kwamba mwezi wa 10 tunao uchaguzi. Maana yake tutatiki. Tumswalie Bwana Mtume. Hiyo ndio habari, kwa sababu mtu atasemaje juu ya jambo la kwamba tuombee nchi yetu tupite vizuri na kwa amani na utulivu wakati huu? Maana yake hiyo ni dalili kwamba jamii imekubali ya kwamba sisi sasa hivi na wakati huu hatuna jambo jingine isipokuwa tuna jambo kubwa la kuchaguana, la kidemokrasia. Na jana Sheikh Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdali wa Kenya alisema kule Shamsul Maarif ya kwamba anatuomba sisi wa Tanzania tutunze hii amani na tukae kwa utulivu, haswa kipindi hiki. Wao kwao kuna vurugu vurugu, na anasema hawana mahala pengine kwa sasa hivi walau nyoyo zao zikapata pumziko wanapokaa wanapotulia, isipokuwa hapa Tanzania. Tumswalie tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni muhimu sana kuyazingatia mambo haya. Nirudie kuwapeni moyo Sheikh ya kwamba sisi watumishi wenu tuko tayari wakati wote kuendelea kuwaungeni mkono. Tuko tayari wakati wote kuhakikisha tunashirikiana nanyi viongozi wa dini ambao mnaisaidia sana nchi kuendelea kudumu katika amani na utulivu. Baada ya kusema haya, ninawashukuruni sana na ninaomba radhi kwa kutumia muda wako mwingi sana Mheshimiwa.